Karibuni sana, hii ni video ya pili ya hadithi fupi Mzimu wa Kipwerere. Tunasoma huku tukiichambua. Iwapo hujatazama video ya kwanza, ningekushauri mwanzo ukaitazame kabla ya kutazama hii ili uelewe tulipoanzia na uweze kuendeleza. Katika video ya kwanza tuliangalia ule mzimu wa Kipwerere, tukaulizana mbona unaitwa mzimu na kwa nini ni mzimu wa Kipwerere. Tukaambiwa ule mzimu ulikuwa ukitisha na tukaangalia sababu za ule mzimu kutisha. Msimulizi wetu ambaye ni mtoto aliuliza maswali mengi sana kuhusu ule mzimu. Kwa mfano, alizoea kuona taa usiku na vile vile kusikia sauti za watu, mwanamke na mwanamume wakiongea kwa sauti za chini, na akawa na hamu kubwa sana ya kujua kinachoendelea mzimuni. Tukajuzwa pia kwamba ilikuwa marufuku katika mji wa Watawa kutumia vileo vya aina yoyote, tumbaku, dawa za kulevya na mengine. Lakini ajabu ni kwamba ungepita karibu na mzimu, ungepata ile harufu ya tumbaku na hata vileo. Hili jambo likawa linamshtua sana msimulizi. Alipouliza wazee wakamwambia kwamba shetani huvuta sigara. Vile vile alipouliza kuhusu zile sauti zilizosikika usiku, akaambiwa kwamba shetani alikuwa na mke na walikuwa wanaongea kufanya mipango yao wakati watoto wao wamelala. Japo mzimu ule ulitisha na ilikuwa marufuku kuingia mzimuni, msimulizi wetu alikuwa mdadisi na mwenye hamu kubwa ya kujua kilichokuwa kinaendelea ndani ya ule mzimu. Kwa hivyo akawa mwasi, akaamua kukiuka sheria na kutozingatia miiko, akaamua kwenda hadi mzimuni. Akatafuta namna ya kuingia mzimuni, lazima ungekuwa na ufunguo, na ufunguo ulikuwa wimbo. Akaenda akajifundisha ule wimbo wa kuingia mzimuni, na pale alipoweza kujua ule wimbo akaingia mzimuni. Alichoona kule kikamshtua. Alipata kule kuna dawa za kulevya, kuna mapipa ya chang'aa, kuna tumbaku na kadhalika. Lakini akiwa mle ndani akasikia mtu akiimba wimbo wa kutaka kuruhusiwa aingie. Na kidogo akabaini kwamba ile sauti ilikuwa ya yule mzee aliyetisha sana, Mzee Salihina, ambaye alikuwa kiongozi wa mzimu. Mzee Salihina alikuwa ati ameteuliwa na wanakijiji kutokana na uadilifu wake na kuaminiwa na wanajamii. Na alikuwa anahakikisha pia vijana wanafuata maadili. Kuna siku alimwadhibu msimulizi wetu kwa sababu ya kumpata amesimama barabarani na msichana. Kwa sababu Salihina hakutaka uhusiano kati ya wavulana na wasichana. Basi Salihina ameingia mzimuni na msimulizi wetu amejificha mvunguni mwa kitanda. Itakuwaje? Wacha tusome tusikie. Karibu tunywe kwanza Bisho. Kuna maziko saa 8, mnazi na vileo vya kupulizana moshi hapa. Najua huvuti lakini kunywa unajaribu. Salihina alimkaribisha mwanamke yule aliyekuwa amekaa kando ya kile kitanda na kuniziba kwa mgongo wake kule uvunguni nilikojibanza. Huyu ni Salihina. Anamkaribisha mwanamke kwa jina Bisho eti wanywe. Nakumbuka vileo vimepigwa marufuku. Na Salihina kiongozi wa mzimu ni mwadilifu, alichaguliwa kutokana na uadilifu. Haya. Halafu nimeshakumbuka, alidakiza Salihina. Nini? Bisho aliuliza. Vipi kuhusu usambazaji wa mizigo? Kuna mizigo inasambazwa. Tunahitaji akina mama zaidi, maana mzigo ndio kama unavyouona umejaa humu na hauuzwi kwa wingi. Umelifikiriaje hili? Salihina alihoji. Maajabu mengine. Msimulizi aliingia ndani na alichoona ni dawa za kulevya. Kuna vileo, kuna tumbaku, kuna chang'aa. Huo ndio unaitwa mzigo. Na hili ni jambo ambalo limepigwa marufuku katika mji wa Watawa. Na Salihina ni kiongozi mwadilifu, hataki mambo kama hayo. Na sasa ndiye huyu ameingia mzimuni wakiwa na huyu mwanamke kwa jina Bisho, na anauliza mambo ya kusambaza mzigo. Kwa hivyo ni kina nani wanasambaza mzigo? Yaani Salihina. Na jambo jingine, akina mama wanahusika. Unasikia anamwambia tunahitaji akina mama zaidi. Haya, wanawake wapo, Ukitaka niwalete basi niambie tu, na kwa njia tunayoitumia sasa, mzigo unakuwa rahisi kuuzika na kusambazika. Bisho alijibu. Nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke anatumiwa vibaya. Katika hii hadithi, yeye ndiye anasambaza dawa za kulevya. Maajabu. Njia gani mnaitumia? Salihina aliuliza. Tunachukua vyombo, tunasema tunaenda kuchotea maji shetani wa mzimuni. Oh. Aha. Kwa hivyo pia hawa ni wanafiki. Kina mama ni wanafiki. Wanachukua vyombo, wanasema wanaenda kuchotea maji shetani wa mzimuni. Alafu hapo hakuna anayetutilia mashaka. Kutilia mashaka pale kuna nahau. Hata polisi hawatushughulikii. Wakati huo kila ndoo tunaijaza mzigo badala ya maji. Naamini kwa njia hiyo hakuna wasiwasi kabisa. Muhimu tuwapate akina mama zaidi, tunaamini wapo na wako tayari kwa ajira kama hizi. Yaani akina mama wako tayari kwa ajira kama hizi, kusambaza mzigo, kusambaza dawa za kulevya na vileo. Si unajua nje kugumu huko. Ajira kipusa. Maudhui mengine, ukosefu wa ajira, hali ngumu ya maisha inafanya kina mama kuingia katika biashara mbaya. Inafanya kina mama kujiingiza katika kazi kama hizi, kazi za kusambaza dawa za kulevya. Na kama hakuna ajira, basi pia kuna uongozi mbaya, sivyo? Haya. Bisho alijibu kwa ufasaha. Basi kama ni hivyo, sawa, nimefurahi. Wewe walete tu. Naamini watapenda kuifanya kazi hii takatifu kwa uadilifu mkubwa. Usambazaji wa dawa za kulevya ni kazi takatifu. Salihina jamani. Na usambazaji wa dawa za kulevya unaweza ukafanywa kwa uadilifu. Yaani kuna uadilifu katika kutenda uovu. Hai. Hapo kuna kinaya kikubwa sana. Uadilifu katika kutenda uovu. Eti watapenda kufanya kazi hii takatifu kwa uadilifu mkubwa. Vipi sasa? Jamani. Sasa tuendelee na yetu. Salihina alisema katika hali ya kufarijika. Wako na yao. Yao ni yepi? Leo sitaki tukae sana muadhamu Salihina. Mume wangu hakuenda baharini usiku wa leo. Anaumwa na jino. Leo kutwa akigaragara kwa maumivu. Mwanamke yule mtanashati alimwambia Salihina aliyekuwa akashughulika kiasi cha kujisahau kwa kunywa vinibu vya mnazi huku akivuta pande la msuba lililohanikiza harufu mbaya iliyonipalia kooni na kunipanda kichwani kiasi cha kunitia kisunzi mle mzimuni. Kwa hivyo Bisho ameolewa. Jambo jingine, Salihina tumethibitisha anatumia vileo na hata hizo dawa. Na yeye ndiye kiongozi wa mzimu. Alichaguliwa eti kwa sababu ya uadilifu. Hapa kuna uadilifu kweli? Na pia huyu Bisho, mke ambaye ameolewa, anafanya nini usiku mzimuni? Na tena mumewe ni mgonjwa, lakini amemuacha. Sasa hapa anajifanya kumuomba Salihina eti asikawie, hataki kukaa kwa sababu mumewe hakwenda baharini kama ilivyo kawaida yake. Haya, kwani leo umemwaga vipi mumeo? Salihina aliuliza. Nilimwambia kwamba naenda kwa jirani kumjulia hali mtoto wake mgonjwa. Jamani, wanawake waongo, nafasi ya mwanamke katika jamii. Hata alimdanganya vipi? Nilimwambia kwamba naenda kwa jirani kumjulia hali mtoto wake mgonjwa. Sitachelewa. Na kwa vile yeye ni mgonjwa, leo siwezi kukaa sana hapa. Yakaja kunifika makubwa ya mgeni kuacha chai, akanywa masimbi ya chai. Pale kuna jezana. Mgeni ameacha chai, akanywa masimbi ya chai. Nahitaji kurudi mapema nikamsaidie. Kuna nidaa pale. Kidogo ana utu, hataki kukaa kwa vile mume wake ni mgonjwa, lakini ni muongo. Amemdanganya eti anaenda kumwangalia mtoto wa jirani. Basi hamna shida.
Kwanza nakuomba tu unisubiri nimalize hiki kinibu tu. Kuna nidaa pale. Si unajua ule wimbo wa Kidubaki? Salihina aliuliza. Wimbo gani huo? Bisho alidadisi. Rumba bila kulewa, utalichezaje rumba? Haya, kuna wimbo tena. Mara hii ni wimbo tu wa kujifurahisha, kujiburudisha. Salihina aliimba kwa kuurudia ubeti huu mara kadha, na kwa ulivyomkolea sasa alisimama akaanza kuserebuka. Imani yake kali ilimvuka kama hondowea iliyokatika mpira kwenye mwendo. Pale kuna tashbihi. Ulevi hauna hitiramu ukishakutoa fahamu kwa stimu. Licha ya utukufu aliojipa, Salihina aliimba huku akimsogelea mwanamke yule aliyekuwa akichekea matumboni kwa furaha ya kumwona mtu mzima anavyoimba na kucheza bila kisisi wala aibu. Na hapo sasa si tuna uzinzi, maudhui ya uozo, uovu, kuna ukware. Bisho ameolewa, anaenda kucheza rumba na Salihina ambaye bado amelewa. Haya. Wakati Salihina akisakata nginde, Bisho naye bila kusita alisogea pale kitandani. Akainama chini kwenye tendegu moja la kile kitanda cha besera. Akachukua kibatari na kibiriti ili awashe taa. Jamani, kumbuka msimulizi wetu yuko wapi? Mvunguni. Sasa atapatikana ama vipi? Mimi bado nikiwa mle mvunguni, sasa kwa hakika nilishamjua shetani wa mzimu ule alikuwa nani. Wewe tayari umejua shetani wa mzimu ni nani? Ha? Salihina na nani? Na Bisho. Na haya ni maajabu. Hatukutarajia, hiki ni kinaya kikubwa na uozo wa hali ya juu. Haya. Kumbe hakuwa shetani wala kipwerere. Kuna nida. Kilichobaki ni mimi kuhakikisha hautokei ushetani mwingine wowote mle mzimuni, hasa ushetani utakaonidhuru mimi mwenyewe. Pia nilitaka nihakikishe kuwa hakuna shetani yeyote kati ya wale wawili atakayeiona sura yangu kwa kuwasha kibatari kile. Hasa atafanyaje? Kabla mwanamke yule hajakiwasha kile kibatari, nilijitokeza mle mvunguni na maguo yangu meupe kama maiti. Tuna tashbihi pale. Alijitokeza mle mvunguni. Kumbuka kuna giza. Sasa amejitokeza mle mvunguni na maguo yangu meupe kama maiti, nikaangua mwangwi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama. Tuna tashbihi. Huyu msimulizi ana mambo, eh? Kumbuka alivaa nguo jeupe na sasa yuko mvunguni mwa kitanda na kuna giza. Kisha sasa yule mwanamke anataka kuwasha kibatari, sasa ametokea. Na hakutokea tu. Ameangua mwangwi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama. Wo, wo, Jojo, nimewakamata, nimewafumania, wanafiki wakubwa nyie. Hapo kuna matumizi ya uradidi, vile vile tuna nidaa. Ha? Maneno yale yalikuwa kama mkuki moyoni mwa wale watu wawili niliowashika ugoni. Hapa tuna tashbihi. Yalikuwa kama mkuki kwa tahayuri na fadhaa iliyowashika, yani fedheha. Yule mwanamke alianguka pale pale na kuzimia. Hakuamka tena hadi asubuhi nadhani. Hey, msimulizi huyu amefanya mambo. Nami nilipania kuyasema yote yaliyojiri mle, iwapo asingeonekana au asingejitokeza hadi asubuhi. Huku nako Salihina alijaribu kukimbia, lakini kabla hajafika nje ya kichaka kile kinachoitwa mzimu, kanzu lake jeupe la bafuta lilinasa kwenye mti na kumzuia asikimbie. Unaipata ile taswira? Naye bila kutazama nyuma kutambua kilichomnasa, alianza kulalamika kwa kupiga mayowe ya mwangwi. Nisamehe mwanangu, nisitiri mwanangu, nizike duniani unifunike ahera mwanangu. Ni kweli yote uliyoyasema, lakini ujue tu kama siko peke yangu. Pia utambue mimi leo ya kwanza kuja humu. Eti leo ya kwanza kuenda huko. Eh? Salihina ni mara yake ya kwanza kuingia kule. Ha. Haya mie siyajui wala hayanihusu kamwe, lakini mwanangu, kamba hukatikia pabovu tu. Salihina aliendelea kusema bila kupumua wala kuangalia nyuma. Hakusita kusema hata mara moja.
Hiki kituko kinanichekesha kweli. Mnamuona Salihina sasa amenaswa, lakini hajui kilichomnasa. Anadhani msimulizi ndiye amemnasa. Sasa anaendelea kuomba msamaha. Ajabu. Baada ya kusikiliza hotuba ya Salihina isiyokwisha pale mzimuni, nikajua hapa nikibaki nitayashughulisha masikio yangu bure kwa kusikiliza porojo zisizo na kichwa wala miguu. Hapo tuna msemo. Tena porojo zenyewe zisizo na faida yoyote kwangu kwa sasa. Kwa hivyo nikatembea kimya kimya kutoka mle kichakani bila kutoa sauti za miguu. Nikamwacha Salihina pale aliponaswa na kitawi cha mti apige mayowe katika giza lile la usiku hadi asubuhi au mpaka anasuke pale aliponaswa. Jamani, msimulizi hata angemnasua. Atakapogundua tu nini hasa kimemshika pale mzimuni, ndipo atakapojua nguvu ya uhodari na ujanja wake kwa mapana na marefu. Nikatoka taratibu mle mzimuni huku nikimwacha Salihina akikiomba radhi kile kitawi cha mti kilichonasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwingu cha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue. Jamani, Salihina pia alikuwa mchafu. Na hapo kuna nida. Nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi, pale wanakijiji walipofika na kushuhudia siri nzito iliyomezwa na mzimu ule waliokuwa wakiuogopa na kuuamini kiasi cha kuuabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka. Na tunamalizia pale kwa nida. Ningetamani sana kuwa pale Salihina aliposhikwa. Jamani, jamani, Mzimu wa Kipwerere. Naam, tumefikia mwisho wa hadithi ya Mzimu wa Kipwerere, hadithi ya kusisimua kweli. Lakini tujiulize, dhamira ya mwandishi ilikuwa gani? Mbona akaandika hii hadithi? Na bila shaka ni kuonyesha jinsi watu waovu, hasa walio uongozini, wanavyotumia itikadi na imani potovu za wanajamii kuendeleza maovu yao. Salihina alijua watu waliogopa mzimu, na tayari aliingia mzimuni na akajua hamna chochote, lakini badala ya kuwaarifu wanajamii aliwaongezea hofu na woga ili wasiingie mzimuni na apate fursa ya kulangua dawa za kulevya. Tunaona maovu yanayotokea kutokana na imani na itikadi potovu. Vile vile tumeona kwamba hali mbaya ya uchumi inaweza kuwafanya watu kujiingiza katika uovu. Akina mama wanasambaza dawa za kulevya kutokana na hali ngumu ya uchumi na kule kukosa ajira. Na pia macho yetu yamefunguka. Ukiangalia katika jamii, usambazaji wa dawa za kulevya hutendeka labda katika majengo yaliyoachwa. Wakati mwingine mnahofia kuingia mle, labda misitu ambayo tuna imani kwamba ile misitu ina hatari sana, na huenda tunapashwa zile habari ndio tuogope tusiingie kule, alafu tuwape nafasi waovu kuendeleza maovu yao. Kwa hivyo kwa wale walinda usalama, ni hadithi ambayo inawafungua macho. Waangalie hizo sehemu ambazo labda watu wanaogopa kwenda, ambazo inasemekana kwamba ni miiko, ni marufuku, huenda maovu haya yanatekelezwa kule. Ni hadithi ambayo imetusisimua sana. Kutakuwa na video nyingine, usikose kutazama, ambapo sasa tutachambua maudhui yote, tutayaandika, tutaangalia mhusika na sifa zake, na vile vile ikiwezekana mbinu za kimtindo. Nimefurahia sana kusoma nawe, nina imani pia utasema vivyo hivyo.